Okay, karibu sana hii Jifunze Leo YouTube channel. Ni wakati mwingine tena uweze kujifunza kusoma na kuandika lugha ya Kiswahili. Kama ni mara ya kwanza kuingia kwenye channel hii hapa, basi nikusihi uweze kusubscribe hii channel, utakuwa umejisajili moja kwa moja, utakuwa unapokea video zetu kwa ajili ya vipindi vijavyo. Ni kwa ajili ya masomo mbalimbali kwa shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4. Karibu sana kwa masomo kama sayansi, hisabati pamoja na Kiswahili na mengineyo. Karibu, naitwa Mwalimu Paul Mgaya. Basi leo tunaenda kujifunza kusoma na kuandika silabi ja, je, ji, jo, ju. Hiyo ni silabi rahisi: ja, je, ji, jo, ju. Halafu tunaenda kujifunza nja, nje, nji, njo, nju. Halafu tunaenda kujifunza jua, jue, jui, juo, ju. Halafu tunaenda kujifunza njua, njue, njui, njuo, nju. Mimi nikusihi uwe nami kipindi hiki. Asante sana. Basi wewe ambaye kuna shida ya kuandika herufi, ya kuumba herufi au ya kuumba silabi, hivi ninavyoenda kuandika, basi hivyo ndivyo ambavyo silabi hizi zinatakiwa ziumbwe. Sawa? Mfano, tunaposema ja, darasa la kwanza kuna mstari, kuna daftari, zile daftari za darasa la kwanza zina mstari mkubwa na mdogo. Matumizi yake ni kwa ajili ya kunyoshea mwandiko. Kama hujui kusoma na kuandika, ni vizuri kununua daftari la darasa la kwanza. Nenda dukani, nasema daftari la mistari midogo na mikubwa. Sawa, tunaanza hapa ja. Ja tunaandika hivi, unaanzia hapa, unakuja unakunja mkia hapa chini, sawa. Alafu kwa sababu ni herufi ni ja ndogo, basi tutaweka hii kofia namna hii au nukta ja, tutaandika hapa ja, hii a kisha ina ja namna hii kwenye mstari. Unaona kabisa tumeanzia hapa, tumeenda hivi, tumekunja mstari wetu ndo mwisho, unatuonyesha humu ndo mpaka, usije ukavuka ukaandika hadi ikajaa huko. Sawa, ja tunakuja nini? Tunakuja je, hii ni je, okay, inakuja G, inakuja jo. Hakikisha mstari wako mdogo unajaa, mkia unakuja kukunja hapa chini jo, alafu oh sorry, jo, not jo, jo, ju, ju. Kwa nini tunasema ja? Tunasema ja kwa sababu pana irabu a, j kwa sababu pana irabu e, g kwa sababu pana irabu e, j kwa sababu pana irabu o, U, G kwa sababu pana irabu u. Kumbuka hii ni herufi na hii ni irabu, zikiungana kwa pamoja tunaita irabu, tunaita silabi. Okay, tunaita nini? Silabi. Silabi ja, ja, je, ji, jo, ju. Okay, so let us speak English. There are some people who are learning my lesson or watching my videos and they speak English, they don't know Swahili. Okay, this one, it is what? A letter, and this is a vowel. Okay, ja, je, ji, jo, ju. A simple syllable, ja, je, ji, jo, ju. Okay, and simple syllable, silabi rahisi, silabi rahisi. Okay, silabi ya kawaida, a simple syllable. Okay, herufi ja inaweza ikaunda pia silabi ambatano. Okay, letter J, it can form what? A complex syllable. Ja tukiweka hapa wa, tutasema jua, jua, jua. Ja ongeza wa, tunaongeza irabu a. Ja plus wa plus a.
We get jua, jua, jue, jui, juo, jiu. So tunasoma hapa jua, jue, jui, juo, jiu, jua, jue, jui, juo, jiu. Sawa? Kwa hiyo tuje sasa kwenye hii ja, tunaweza tukaongeza na huku tukaita ja. Tunaweza tukaongeza hapa na, alafu tukaongeza ja, tukaweka hapa na nini na a. We kwani take na plus ja plus ja and vowel a, we get nja. Tukichukua na tukaongeza ja tukaongeza na irabu a, tunasema nja, nja. Kwa hiyo kuna nja, nje, nji, njo, nju. Nja, je, ji, njo, nju. Nja, je, ji, njo, nju. Okay? Hii inaitwa silabi ambatano. This one we call it what? A complex syllable. Okay? Tunaweza tukaunda silabi nyingine ambatano. We can form another complex syllable with what? With the ja. Okay? Hii hapa. Njua. Njua. Kumbuka kupindisha mkia chini ya mstari. Remember to coil J, okay? Ja, J, G, Njo, Nju. Njua, njue, njui, nju. Oh my God. Aha. Sorry. Oh. Nilikuwa nimesahau, I forgotten. Okay. Njua, njue, njui, njuo, njiu. Okay? Njua, njue, njui, njuo, nju. Njua, njua, njue, njui, njuo, nju. Nju. Okay? Sasa tuende tukaunde maneno ya Kiswahili kwa kutumia hizi silabi. Now let us form what words by using these what syllables, a simple syllable and complex what syllable. Tuunde maneno kwa kutumia hizi silabi rahisi pamoja na silabi ambatano au tunasema changamano. Okay? Ili kuweza kusoma lugha hii ya Kiswahili, kujua kusoma na kuandika vizuri na kwa mtiririko, nafundisha kupitia WhatsApp. Namba yangu ya simu ni 0755754391. If you want to read, to write Swahili, okay, From the beginning, from the starting, okay? I teach through WhatsApp, stage by stage, step by step, from A to Z, okay? Complex syllable and simple syllables. If you want to get my videos, kama nataka kupata video zangu through WhatsApp with a little, very few amount of money, okay? Kwa hela chache sana, okay? International number is plus, namba ya kimataifa plus and jumlisha 255 255 755 755 75 75 43 43 91 91. Now let us form what? Let us form words, okay? Hapa tunaweza tukapata maneno kama vile nini? Here we can get words like what? Janja, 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 ja, janja, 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 eh? Mtu mjanja mjanja, okay? Janja, okay? Tunaweza kupata maneno kama vile nini? Jaji, ja, ja, jaji, kwa kutumia hii ja pamoja na nini? Na hii g, jaji, jaji, okay? In English it's the same as what? Judge, okay? Jaji. Tunaweza kupata neno, we can get words like what? Njoo, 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 hii hapa, this one, njoo, njoo, hii, this one is the vowel O, hii ni irabu O. Njoo in English sema come, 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 njoo, njoo. So unaweza ukaunda maneno mengi sana kupitia hizi irabs. Unaruhusiwa kuchanganya na herufi zingine, silabi zingine kama ma, ka na wa kuweza kuunda hapa. Kwa mfano ukitaka uandike neno uwanja, uwanja, okay? Unaweza ukapata neno kama tajwa, okay? Unaweza ukapata kama jogoo. So comment hapo chini, comment down here which word you have formed. Weka maoni hapo chini kwenye comments, sema neno gani umeweza kufanya nini kuliunda. Asante.